Kuzimu inategemea vijana. Kuzimu haijainuka na nguvu kama hakuna kijana amesimama. Mfalme wa Mungu hakutatokea nguvu kama hakuna kijana amesimama kwenye taifa, kwa maana ya nchi. Hapatatokea mafanikio kama kijana hajasimama. Kwa hiyo vijana, unakuja kugundua tunategemewa kwenye kila engo, iwe ya mabaya iwe ya mazuri. Hatujamuona jambazi isipokuwa ni kijana. Nanielewa vizuri eh? Yaani kwenye kila engo ambayo inahitaji nguvu nguvu ni kijana. Hakuna mahali atahitaji, tutaona mzinzi wa kutosha kama hakuna kijana. Na hakuna mahali penye mafanikio ya kutosha kama hatutamtaja kijana. Kwa hiyo unakuja kugundua kijana anahitajika kwenye kila engo. Sasa wewe kijana, wewe uliokuja hapa kwenye mkesha, unahitajika kwenye engo gani katika hizi? Unanielewa? Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Tumesoma sana, ni kwa kutii akilifuata. Yaani njia yako ili iwe safi, ilete mafanikio, upite kwenye neema, jambo moja linatakiwa ni kutii na kulifuata neno la Mungu. Amen. So neno la Mungu linapokuwa kwa wingi ndani yako linakupa nguvu. Unanielewa eh? Neno la Mungu linapokuwa kwa wingi ndani yako kuna neema ya tofauti inaingia ndani yako. Neno la Mungu linapokuwa kwa wingi ndani yako linakupa kuchagua ya kupasayo kufanya, yaani hautafanya chochote. Na ndio maana watu wa Mungu wana neema ya kutofanya chochote. Mtu wa dunia anaweza fanya chochote, ila mtu wa Mungu ana neema hii ya kutofanya chochote. Wakati mwingine anaweza kusema mimi naweza kulewa, kukamata wanawake, kukamata wanaume. Mtu wa Mungu anasema siwezi kulewa, siwezi kwenda na kila mwanamke, siwezi kwenda na kila mwanaume. Utofauti uko hapa. Sema amen. Kwa hiyo jitahidi sana kama taifa teule la Mungu kuishi maisha matakatifu, lakini Biblia inasema wewe una nguvu. Sifa ya mwenye nguvu huwa hakati tamaa. Sifa ya shujaa akati tamaa. Shujaa hata akianguka asubiri kuamshwa. Shujaa huwa anaamka mwenyewe. Shujaa haangalii eti mpaka mama Jessica hadi anitie moyo, mpaka kijana mwenzangu. Shujaa akianguka anainuka mwenyewe, anasonga mbele. Sema amen. Na shujaa huyu ni nani? Wewe kijana. Tuombe kama vijana, tuombe kama vijana. Kama nilivyosema, kijana una nguvu. Lakini jambo la mwisho kabla tujaingia kwenye maombi, jifunze sana kijana kuweka mipaka kwenye maisha yako. Jifunze kama kijana kuwa na mipaka. Kwenye somo moja la masomo ya msingi wa kiroho, kuna somo moja kama sio la 13 14 linasema mipaka ya kijinsia katika ukoo. Vijana wengi au watu wengi leo wako mbali na Mungu ni kwa kutoweka mipaka ya kijinsia.